Jemedari Saidi Kazumari ni miongoni mwa wachambuzi bora wa michezo hapa nchini na ni miongoni mwa wachambuzi ambao wana misimamo na wengi wamekuwa wakitamani sana kujua kitu gani ambacho kimemfanya kuwa na uchambuzi imara, lakini pia kuwa na misimamo isiyopindishwa. Leo tumekuwa naye katika exclusive interview na amezungumza mambo mengi sana, lakini vitu ambavyo tunataka kujua kuhusiana na tofauti iliyopo ya gepu la point kati ya Simba na Yanga la alama 10. Tunaweza kusema ni 90% Yanga ni bingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara kwa msimu wa mwaka 2021 2022. Lakini vipi kuhusiana yeye na Haji Manara, wana tofauti yoyote?
90 is too much, lakini wana asilimia kubwa kuchukua ubingwa. 90 is too much. Yeah, 90 ni almost wamechukua. Wakati mimi siamini kwamba bado Yanga wamechukua, lakini I believe Yanga wana nafasi kubwa kuchukua kikombe kuliko ni Simba, kwa sababu psychologically wao wako vizuri kwa ligi ya ndani, determination yao kubwa ni kuliko ni Simba. Point 10 pia ni nyingi kwa jinsi wao walivyo. Unaweza ukategemea wafanye vibaya, lakini huwezi kuwategemea wafanye vibaya labda wafungwe mechi tatu mfululizo, sio kwa jinsi wanavyocheza. Lakini hizo timu tatu ni zipi za kuifunga Yanga hivyo mfululizo? Ni zipi? Yes, wanaweza kuwa na matokeo mabaya, lakini wakipata bahati mbaya wakaingia kwenye tension kwamba wakafungwa mechi moja au wakatoka sare mechi mbili, wakaingia kwenye tension fulani kauza fulani kama ilivyokuwa huko nyuma, wataingia kwenye kufanya vibaya. Lakini kama watakuwa as united kama walivyo sasa, wakiwa pamoja kama walivyo sasa, sioni hicho kitu kikitokea, kwa sababu hata huko Simba kwenyewe huko nako utakuta watu wanaambiana tayari mchezaji sijui hao wanatumika sijui upande wa pili au sijui wanafanya nini upande wa pili, kwa sababu ndio maisha yamekuwa hivyo, na hiyo inakwenda inazidi kutibua psychology za wachezaji. Imefika hatua Simba hata kwenye penalty wamekosa consistency, wamekosa kujiamini pia, sio kitu cha kawaida tu. Watu wapigaji penalty wa kila siku, zikitokea penalty tunaona wanakimbia sasa, wanaogopa, kwa sababu sasa ukipiga penalty ukikosa inaonekana we huko kwenye payroll sio ya wapi unalipwa huko, unaifanya Simba ipate matatizo. Wakishaingiza hivyo vitu kwenye vichwa vya wachezaji, matokeo yake wenzenu huko wanaweza wakafanya vizuri. Kwa hiyo Yanga kama hawatajiingiza na wenyewe kwenye hizo problems wanapopata, ikitokea wakapata matokeo mabaya, basi watakwenda moja kwa moja all the way kwenda kuchukua kikombe. Lakini hizi timu ndugu yangu, yani ukifungwa siku moja tu au mara mbili tu, wewe ujue kwamba wanatafuta nafasi ya kuona yani waliingiaje kambini kwetu. Yani hakuna mtu anayeamini kwamba sisi tumekwenda pale kiufundi tumeshindwa kiwanjani, sio? Wataamini kwamba bwana kuna mtu aliingia kwetu huku watu, kuna kwa sababu gani? Kuna watu wanaishi kwa maneno maneno kwenye huu mpira. Kuna watu hizo ndo kazi zao, yani kujifanya yeye eti anazunguka zunguka huko anarudi na maneno, unajua fulani yule kachukua hela yule, unajua fulani rafiki yake fulani, jemedali sina na wachezaji fulani, basi huyu ndo amepitisha hela huyu. Vitu ambavyo maskini ya Mungu havipo. Havipo, mimi sijawahi na wala sitofanya na haitawahi kuja kutokea. I know kiasi gani inauma kuwa umetumika kwenye mazoezi alafu mnaenda kwenye mechi wenzenu wameuza. Mimi nimeshawahi kuishuhudia hiyo. I know that. Na nimeshawahi kumwambia kiongozi mmoja, haitokaa itokee hata nyie mkiwa na hela mnipe mimi nipeleke kwenye timu, hazifiki. Kwa sababu mimi najua torturing niliyopata mimi kwenye mazoezi kwa mkimbia round 30, alafu there is somebody amechukua hela anakufungisheni. Hatari. Sio? I'll never do it. Na mimi nikimuona mtu anafanya hivyo, kusema ukweli mimi huyo simwachi, nitamsema tu kwamba bwana huyu kafanya hivi, huyu mhuni. Hatuwataki watu hao kwenye mpira. Na ndio maana tukifanya hivyo hapa tunarahisisha hapa, matokeo yake tukienda kwenye mechi za kimataifa tunapigwa nje ndani, tunaondoka. Mimi nitoe ushahidi. Sisi tuna marefari sisi hapa Tanzania. Kila siku wanakosea kwenye mechi zetu. Kila siku utaona vitu vya ovyo, lakini among the referees wanaofanya makosa makubwa ni FIFA referees ambao wanapewa mechi za kuchezesha Club Championship ya Afrika, sijui CAF, sijui CAF Confederation au CAF Champions League, au wengine kama Komba anakwenda mpaka kwenye Chani, anakwenda mpaka kwenye AFCON, sio? Wewe fanya research, wewe si mwandishi, fanya research. Njia za kupata habari mojawapo ni research, sio? Fanya tafiti halafu niambie waamuzi wetu wakienda nje wanafanya makosa kama yapo. The same waamuzi wakitoka kule kuja hapa kuchezesha, yani utaona kitu cha ajabu hapa. Lakini hao hao kuna group hapa yameshatajwa, si Komba si nani wanaenda kuchezesha, si wakina dada wanaenda kuchezesha wapi. Fuatilia hiyo mechi, Watachezesha perfectly na watarudi hapa na watakwenda mechi nyingine na nyingine na nyingine. Why wakienda kuchezesha international wanakuwa bora, wakirudi kuchezesha hapa wanafanya makosa? Hapa makosa yanatengenezwa. Unaelewa? That's how mpira wetu ulivyo. Wakija huku wanatengenezewa makosa kwa sababu wanatafutwa, wanasumbuliwa, pressure za kutoka kwa hivyo vilabu, umepewa hela, pressure kutoka kwa wanaosimamia mpira, huyu si timu yake sijui fulani, huyu timu yake hii, unachezesha timu yangu, si unafanya nini? Ukitaka kujua tu bwana hii ndio timu ya mwenyekiti si wa nini, inakuumiza, unaenda pale unafanya vitu vingine vya hovyo, tunaona huyu refa vipi huyu anafungiwa, lakini hao wao wende free, waenda kuchezesha huko, hawana tabia yoyote. Kwa mpira wetu sisi una shida.
Jemedari, swali la mwisho. Manara alikuwa Simba akaenda Yanga.
Yes.
Alipokuwa Simba iliwahi kuonekana kama mko mna tofauti wakati unatekeleza majukumu yako ya uchambuzi. Alipoenda Yanga imekuja the same. Na amesha kunukuliwa na baadhi ya vyombo vya habari akisema huyu mtu amesema mimi sifai kuajiriwa wapi wapi wapi, lakini watazamaji wanatamani kujua mna shida binafsi na Manara?
Huwa sipendi kuzungumzia watu. Nimesha kujibu. Mimi sizungumzie watu.
Sawa, shukrani.